Tambua uwepo wa Bwana Mark Bryan, mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa anayeshughulikia idadi ya watu UNFPA. Tambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar waliopo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Popote walipo naomba wasimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa makatibu wakuu wa wizara za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na makatibu tawala wa mikoa wa Tanzania bara na Zanzibar popote walipo wasimame tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo pamoja na wawakilishi wao. Tambua uwepo wa gavana wa BOT. Tambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa ngazi ya taifa, jumla ni vyama 15 wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tambua uwepo wa makamisa wa sensa ya watu na makazi wa mwaka 2022 wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Tambua uwepo wa wenyeviti wajumbe wa Bodi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tambua uwepo wa watakwimu wakuu wa serikali kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Uwepo wa wakuu wa wilaya za Dodoma na mikoa ya jirani ya Manyara, Morogoro, Iringa, Singida na mikoa yote mitano ya Zanzibar. Tambua uwepo wakuu wa taasisi za serikali za Tanzania bara na Zanzibar waliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa wakuu wa taasisi binafsi waliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taazima, naomba uendelee kutambua uwepo wa wakufunzi na waratibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Unaowaona mbele yako ambao wamekaa chini kwenye kiwanja ni wawakilishi wa makarani walioshiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa wananchi waliotoka katika mikoa mbalimbali ya jirani pamoja na uwakilishi wa wananchi kutoka Zanzibar wa mikoa mitano yote, sambamba na waandishi wa habari ambao wanaturipotia taarifa hii moja kwa moja na wananchi wote waliopo majumbani. Kwa heshima na taazima, naomba kuwasilisha. Asante.
Ya, asante sana. Naomba tumpe makofi mengi sana kwa huduma hiyo Mheshimiwa Thabit Faina. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabingwa wa takwimu waliwahi kusema kama hakuna takwimu huna haki ya kuzungumza. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, aweze kutoa maelezo mafupi ya utekelezaji wa sensa, zoezi la sensa. Karibu sana Albina Chuwa. Makofi hayatoshi tafadhali. Karibu.
Kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, kwa heshima Mheshimiwa, naomba uridhie aje aongee maneno mawili, alafu na mimi nitaongea. Oliver, you have a floor please.
Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, Honorable Dr. Hussein Ali Mwinyi, the President of Zanzibar and Chairman of the Revolution Council, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Member of Parliament, the Prime Minister of the Republic of Tanzania, Honorable Uthman Masoud Othman, the First Vice President of Zanzibar, Honorable Hamad Suleiman Abdallah, the Member of Representative and Second Vice President of Zanzibar. May I stand on the protocols observed so far? On behalf of the United Nations Economic Commission for Africa, I wish to express our gratitude to being invited to be part of this momentous occasion on the official launch of the Tanzania 2022 Sixth Population and Housing Census preliminary results. I wish to acknowledge that this is the first event of its kind where census results are launched in a public forum. I wish to applaud the leadership and unprecedented records. The gracing of this occasion by the President of the Republic, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, demonstrates the value which she puts on data and statistics. We want to congratulate her leadership and commitment for supporting the Tanzania National Bureau of Statistics and the Statistics Office of Zanzibar to undertake the census through the provision of IT assets. We are aware of the adequate human, financial, and material support provided by the government of Her Excellency, the President, to undertake a fully digital census. This is an exemplary as Tanzania has shown the importance of data and statistics by ensuring that the census is fully funded. This provides the motivation for the National Statistical Office to produce more quality data required for the development, planning, and monitoring of the national as well as local development plans. Tanzania is among the leading African countries in transforming the statistical operations by undertaking the 2022 digital census, and has aptly demonstrated the benefits of harnessing technology in the census operations. The census taking process in Tanzania was conducted on record time and has included the record time in the delivery of the census results in the history of African census taking. Let me take the opportunity to thank the people of Tanzania who cooperated in the field workers and provided accurate responses resulting in high quality data for the census. Without their cooperation, this census would not have been successful. We congratulate them for playing their part as provided in the Statistical Act. From this census, Tanzania will be able to measure 10 out of the 17 SDGs and provide denominators for all SDGs, and will be capable to produce the voluntary national as well as the local reviews. Most importantly, Tanzania will be able to produce small area demographic, social, economic, housing, and other statistics to the lowest level like village. I want to applaud the United Republic of Tanzania for consistently undertaking the decennial censuses as per the UN principles and recommendations of individual enumeration universality within the country. The census of Tanzania is of high quality, and as measures were put in place to minimize both content as well as coverage errors. As the Economic Commission for Africa, we are proud to be associated with the census of Tanzania. Today, Your Excellency, we are witnessing a significant milestone in which both the presidency and citizens are jointly engaged in the results of the census. Thus, Tanzania is one of the few countries that has embraced the openness to data through transparency, participation, and collaboration. Citizens' engagement in the census data will help the government to achieve improved development results, improved public service delivery, public financial management, governance, social inclusion, and empowerment. Your Excellency, the Economic Commission for Africa has embarked on a program aimed at transforming census process from manual to digital system, and Tanzania has embraced that transformation. The efficient use of technology for improving data quality and timely dissemination results is critical for all census. Your Excellency, notwithstanding, the 2020 round of census has been further challenged by COVID-19, and Tanzania was equally affected by leading the postponement of the census. Recognizing this, ECA decided to embark on a program to transform censuses across the continent. We have developed digital census services, technological ecosystem that comprises census monitoring dashboards, Provision of tools, operation of tracking systems, as well as the census e-question repository. As census becomes more technologically driven, there is a stronger call for cooperation, collaboration between national statistical offices on the continent. We encourage Tanzania to share its experience with other African countries as part of the South-South cooperation. ECA will support bilateral arrangement between Tanzania and other African countries and will provide technical support for the transfer of technological and expertise. This will greatly enhance knowledge sharing and minimize costs through the sharing of resources among African countries. All these experts in the statistical offices in Tanzania can be used by other African countries to be able to do their own censuses. You may also wish to know, Your Excellency, that ECA has set up a tablet sharing program that will ensure the appropriate IT infrastructure, equipment, software are available to countries for their census operation. If there are any tablets, Your Excellency, which Tanzania can share with other African countries in the spirit of Pan-Africanism, will be greatly appreciated. Your Excellency, Honorable Ministers that are here, from what we have learned today, you are best placed to take up the leadership role on the continent. We think that you should be the actually champion of statistics on the continent because we need one. As you might appreciate, the 2020 round of censuses from 2015 to 2024 has been placed against a changing global landscape and also the current COVID pandemic, which has expanded the situation. There is added demand for demographic and socioeconomic data as countries pursue a range of global and regional commitments, including Agenda 2030, Agenda 2063. In the case of Africa, for the period 2024 is critical, with the added pressure with that the round 2020 is the last round before the deadline of the UN Sustainable Development Goals 2030. In this respect, Your Excellency, you have championed this issue as your country has registered major successes undertaking digital censuses, and you have shown strong commitment for everyone on the continent to be counted. To conclude, Your Excellency, we value the partnership with the National Bureau of Statistics on their sixth population of housing and census. We will continue to provide technical support in the post-enumeration activities, and currently there are discussions with the office and ourselves to support the post-enumeration survey will measure the accuracy of the census. Let me end by thanking Her Excellency, the Government of the Republic of Tanzania, the people of Tanzania for undertaking. We value our partnership with your government, Your Excellency. Congratulations, asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwa muhtasari kabisa, ameanza kwa kueleza shukrani zake za dhati kwa kualikwa na kuwa sehemu ya tukio hili muhimu. Lakini pia amepongeza serikali ya Tanzania na kwa kukamilisha zoezi hili kwa usahihi kabisa na kutoa data ambazo ni za wazi. Lakini pia ameeleza kwamba uwepo wako Mheshimiwa Rais ni uthibitisho wa umuhimu ambao unazipa takwimu katika mipango ya serikali. Vile vile ameeleza kwamba Tanzania imeweka rekodi katika Afrika hasa kwa kufanya na akaeleza kwamba Tanzania sasa kwa uzoefu ambao umeipata kwenye zoezi hili inaweza kuwa kinara katika Afrika. Na Mheshimiwa Rais, tunaamini wewe unaweza kuwa kinara katika masuala ya takwimu Afrika kwa sababu ya uzoefu huo. Na pia ameeleza kwamba tunaweza kutumia uzoefu uliopatikana Tanzania ili kuzishirikisha nchi za kwetu hasa kwa moyo ule ule wa umajumui wa Afrika. Na mwisho akashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao waliupata kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba niseme waheshimiwa viongozi wote mliopo, ndugu wananchi wenzangu wote mliopo, Naomba niseme itifaki imezingatiwa na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa kabisa napenda kusema kwamba kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, kazi ambayo umetutaka tufanye ndani ya kifungu cha 6, napenda kusema kwa ofisi zetu mbili hizi za takwimu imefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, napenda kusema pia kwamba kazi hii tuliyoifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, imeenda sanjari na miongozo ya Umoja wa Mataifa kama tulivyosikia mwenzetu alivyosema. Lakini haya kutokana na utashi wako wa siasa, Mheshimiwa Rais, pamoja na wenyeviti wetu wa sensa wa taifa chini ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini yote haya Mheshimiwa Rais yamefanikiwa kutokana pia na waheshimiwa mawaziri wetu wa fedha, wamefanya kazi kubwa mpaka hapo tulikofikia. Mheshimiwa Rais, napenda niseme hivi, kazi hii ya utaalamu wa zoezi lote la sensa umefanyika kwa wataalamu kwa asilimia 98 kutoka katika serikali yako, kutoka katika vyuo vikuu, kutoka katika makundi mbalimbali ya jamii hapa nchini. Mheshimiwa Rais, hapa tuna wataalamu kweli kweli wa kutosha ndani ya nchi yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sensa hii ni zoezi la kitaifa na kimataifa, linahusisha watu mbalimbali. Kwa hiyo tumeshirikiana pia na serikali ya Marekani kitengo cha sensa, na pia tumeshirikiana na Commission ya takwimu ya Afrika chini ya Commission ya uchumi ya Afrika katika kuendeleza jukumu zima la kufuata miongozo ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, matokeo ya mwanzo tunayatoa. Mheshimiwa Rais, utazinduliwa pia mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa hii. Ni mwongozo, Mheshimiwa Rais, ambao sasa unatutaka tufanyie kazi kweli kweli. Viongozi wa dini wamezungumza na tutaomba kuendelea, Mheshimiwa Rais, uendelee na utashi wa siasa wa matumizi ya mwongozo huu, ili mwongozo huu sasa uende ukatumike ukalete majawabu kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, mwongozo huu, jukumu la msingi la Ofisi ya Taifa za Takwimu hizi mbili ni kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ya kutosha katika ngazi zote za utawala, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kitongoji kule chini kabisa, kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo yao ya kila siku, Mheshimiwa Rais. Na kama unavyosema, lengo ni kuona kwamba nchi yako inaneemeka, unapunguza umaskini na tunakuwa na maisha bora ya kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, matokeo ambayo utazindua muda sio mrefu yana afiki sekta mbalimbali za kiuchumi, kijamii na mazingira. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe mfano mdogo sana tu na wa muhimu sana. Mheshimiwa Rais, Gavana wa Benki Kuu yuko hapa. Katika mabenki yetu, akina mama, vijana na wazee pia, tunaenda kwenye mikopo. Hatutahitaji tena yale masharti magumu ya mikopo ya kutoa hati za viwanja. Mheshimiwa Rais, kupitia operation ya anwani za makazi, kupitia sensa hii tumechukua takwimu zote za wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali. Tunayo kazi data, tunayo biashara zao ziko sehemu gani. Kwa hiyo ni rahisi sekta hii ya kibenki kuweza kutoa mikopo ya kutosha kwa kina mama, kwa makundi mbalimbali, ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuweza kuongeza kima sana sana. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, kama nilivyokwisha kusema kwamba ofisi yetu ya takwimu kwa pande zote mbili za Muungano, jambo la msingi kubwa kabisa, kazi iliyobaki Mheshimiwa Rais ni ya kufanya uchambuzi wa kina kwa masuala ya elimu, shughuli za kikazi, makazi ya watu wanaoishi, mazingira yao na kadhalika. Na kazi hii Mheshimiwa Rais ni shirikishi, na tutashirikisha watu wote kama tulivyoshirikisha maandalizi haya, kuhakikisha matokeo haya yanafanyiwa uchambuzi wa kina na kuingia kwenye sera za nchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba matokeo utakayozindua tena kwa mara nyingine kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, Mheshimiwa Rais, ndiyo matokeo rasmi.